Baada ya Simba Sports kutangaza kukamilisha moja kati ya usajili bora wa kwao katika nafasi ya kiungo, kwa maana ya kunasa saini ya Fabrice Ngoma, raia wa Kongo ambaye amejiunga na Wekundu wa Msimbazi kwa mkataba wa miaka miwili akitokea klabu ya Al Hilal Omdurman ya Sudani. Ngoma anajiunga na Simba na kwa mujibu wa taarifa yuko nchini na ataungana moja kwa moja na wachezaji wenzake walioko hapa Dar es Salaam kuelekea Uturuki, ambao kaenda kuungana na wachezaji wenzao ambao wamekaa kambi ya wiki 3 nchini Uturuki. Wachezaji ambao wako Bongo mpaka sasa ni Shemaron pamoja na Jean Bereke ambaye alichelewa kupata visa, Carlos Chota Chama na Ngoma, ambao wote nafikiri wataondoka kwa pamoja kesho kuelekea nchini Uturuki. Baada ya kukamilisha kwa usajili huo, meneja wa idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally ametumia ukurasa wake wa Instagram kutamba. Ahmed Ally ameandika hivi: Fabrice Luamba Ngoma ni mnyama. Huyu ni mchezaji wa ndoto wa kila klabu Afrika. Miaka miwili atatupa burudani wana Simba. Huyu ndo tuliwapora airport. Kama utakuwa unakumbuka vizuri, Ngoma alikuwa anahusishwa kutakiwa na Watanzania wa jadi Yanga, na inasemekana kwamba alikuja akatumia tiketi na Yanga, lakini alifika airport kwa sababu Simba wenyewe walikuwa wanamhitaji, wakatumia mbinu zao kumwadaa na kumsainisha katika klabu yao. Kumbuka kuwa Simba Sports bado kuna wachezaji hawajawatambulisha. Anatarajiwa kuna goalkeeper kutoka Brazil atatambulishwa hivi karibuni, lakini pia mchezaji wao alioondoka na kujiunga Al Ahly ya Misri, Luis Jose Miquissone, raia wa Msumbiji, ataungana nao tena mara baada ya mchezaji huyo kukubali kupunguza mshahara wake kwa sababu alijiunga na Al Ahly kwa mkataba wa miaka 4, hivyo sasa ameshindwa kupata nafasi. Al Ahly wameamua kumtoa kwa mkopo au kumuuza kwa klabu ambayo itamtaka, na Simba imeonekana kufikia makubaliano na Al Ahly. Hapa ni TV Sports Update. Mimi ndo Ramadhani Juma Mwonondo, producer wangu ni Edwin TZA.